Wewe ni mtu wa thamani sana ambaye Mungu amenipa maishani mwangu. Amenikutanisha na wewe kwa kusudi maalum kabisa. Nina kila sababu ya kutamka na kupenda sana na ninakuombea. Maana bila ya wewe ningemfasilia nani ndoto hizi? Ninaomba na wewe kwa kuonyesha upendo wako unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yangu, ukasubscribe, ukashare, ukalike, ukacomment pia. Ombi langu mbele za Mungu, Mungu anitunzie sana watu wa thamani kwenye maisha yangu. Nimeona nielezee ndoto kwa ufupi kidogo. Ni ndoto ambayo mtu anaota anajisaidia haja kubwa. Naomba unisikilize kwa makini. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Namba hiyo ya simu unaweza ukatumia kuwasiliana na mimi. Vile vile tuko na group ya WhatsApp ambayo ni Madhabahu. Unaweza ukaingia kupitia linki ambayo iko kwenye bio ukajiunga, au vile vile unaweza ukaandika namba yako ya simu hapo nikakuunganisha. Ni group ambayo tunafanya maombi na maombezi, unabii na ufasiliji wa ndoto. Ni madhabahu kama ilivyo kanisa lingine, ila tumeweka la online kwa ajili ya watu waweze kunufaika na kuungana nasi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania na nchi nyingine pia jirani. Ndoto hii unaweza ukaota unataka kupata haja kubwa. Naongelea haja kubwa, ina vipengele vingi sana vya kuzingatia. Unaweza ukawa unaenda haja kubwa lakini ni polini, unaenda haja kubwa lakini ni chooni, unaweza ukawa unaenda haja kubwa unajisaidia lakini ni ndani ya maji. Nisikilize kwa makini nikupatie maarifa haya. Ndoto hii sio mbaya, bali huwa imebeba taarifa ya mipango ulionayo kama haja ya moyo wako, mahitaji ambayo unahitaji yatokee, yatendeke, yaonekane kwenye maisha yako. Sio mbaya. Kwa kama vile tunavyotamka neno haja kubwa, inamaanisha ni hitaji la mtu. Na kwenye ndoto hivyo hivyo, unapoona unajisaidia, kuna mambo ambayo unahitaji yatokee, ila sasa utaota kwenye ndoto unaenda kupata haja kubwa. Sasa pale ndo changamoto za neno la maarifa au maana ya ndoto na kwa huielewi ni kitu gani Mungu anakusemesha. Ukiona ndoto hii umeenda kujisaidia haja kubwa, alafu ukawa unahalisha, yani ukajihalishia katika jambo lolote ambalo unaliendea mbeleni, kama ni biashara, kama ni kazi, na kuhakikishia usipoomba utapata hasara kubwa sana. Hata kama ni ndoa, yani utaenda kuolewa lakini utajikuta umeingia kwenye shimo ambalo utashindwa kutoka. Ndio maana ya kujihalishia kwenye ndoto. Ukiona umejisaidia choo tu vizuri, haja kubwa, haujahalisha, lakini maana yake inaanza kubadilika kulingana na umejisaidia wapi. Maana unaweza ukajisaidia kwenye maji, unaweza ukajisaidia kwenye jiwe, unaweza ukajisaidia kwenye choo, ila kile choo kimejaa mpaka juu. Unajisaidia kwenye choo, ni choo cha kulenga vile vya kizamani au vya kijijini. Unaweza ukajisaidia kwenye choo ambacho ni cha kukaa cha kisasa, hata kama nyumbani kwako hauna, lakini kwenye ndoto unaona unakaa kwenye choo kizuri cha kisasa. Sikiliza kwa makini. Ukiona choo kimejaa hadi mdomoni, kama kuna jambo unahitaji kulitenda mbele ya maisha yako, ufahamu kwamba kama ni biashara, kuna watu watakuwahi eneo lile unataka kufanya biashara. Kama ni kazi, kuna watu watasimama, watazuia nafasi yako. Kwa hiyo ukiona umeenda kwenye choo chochote, choo kimejaa mpaka juu, anza kuelewa na wewe ulikuwa unataka ujisaidie, ukajisaidia mule. Utafanya vitu vyote mbele za watu, lakini haitapata kibali. Utajituma kwenye kazi, hata bosi wako wewe mwenyewe utaona unafanya kazi kuliko wafanya kazi wengine, lakini bosi wako hawezi kukuappreciate, hawezi kukuelewa. Kwa inakuwa ni roho ya kuwahiwa. Unaenda kujisaidia kwenye choo haja kubwa, unakuta ni kichafu, lakini unajisaidia pale. Fahamu kabisa katika haja ya jambo fulani unataka kufanya, kama ni huduma, kama unahitaji kufanya kazi, biashara, chochote unachoenda kufanya, kuna watu ambao watainuka vibaya na wewe na watakuongelea vibaya sana, na maneno yale hata ukiyasikia moyo wako hautotamani tena kuendelea mbele. Naomba ikumbukwe, ndoto zinabadilika badilika kulingana na mazingira na matendo yanayotokea kwenye ndoto. Ukirudi nyuma, nimewahi kuelezea kuota choo. Siku hiyo nilikuwa naelezea choo, ila leo naelezea mtu anayetaka kujisaidia, mtu anayetaka kupata haja kubwa. Ukiota unajisaidia polini, utaishi katikati ya watu, hauwezi ukapata kibali. Yaani watu wanaweza kukuzunguka, majirani, marafiki, ndugu na watu mbalimbali. Ni sawa na kusema umeandaa proposal yako, unahitaji kufanya jambo fulani, ila kila unapomgusa mtu yeyote akusaidie au akuchangie au akupe mtaji, hauwezi ukampata mtu huyo wa kukusaidia kwa sababu umeota unajisaidia polini. Yaani itakuwa ni changamoto. Ukiota unajisaidia kwenye choo cha kisasa kizuri, kisafi, maji masafi, anza kuelewa there is a blessing to your life. Kuna milango ambayo ukigusa tu lazima itatokea kwa ukubwa na mlipuko mkubwa wa ajabu sana. Na kama umewahi kuota ndoto hiyo, unajisaidia kwenye choo kizuri kisafi, Ndani unaingia kwenye choo paka kuna vioo, kuna kila kitu. Nitafute, nikiomba na wewe usipofanikiwa, nitamwambia Mungu aliyeniajili kutafsiri hizi ndoto aniondolee maarifa hayo. Na wewe uliota unajisaidia kwa namna yote ile, unajihalishia, nitafute nikuombee ili ile harufu ya mhalisho iondoke kwenye mwili wako. Haya ni maneno ya ufunuo ambapo mtu mwingine hawezi kuyaelewa, hawezi kujua. Unaweza ukawa na mchungaji wako na asijue, kwa sababu kila mtu ameitwa mahali fulani. Kunitafuta sio dhambi, nitakusaidia na utaendelea kuabudu mahali unaabudu, utaendelea kuwa na mchungaji wako, lakini lengo ni kwamba ni kuwasaidia watu ili wasije wakasema Mungu hajawasikia, Mungu hajawajibu. Wakati leo hii Mungu anataka ajitwalie utukufu. Usione ugumu kunitafuta. Biblia inasema mawazo atuwaziayo Mungu ni mawazo mema, sio kama wanadamu tuwazavyo. Mungu anakuwazia mema, Mungu anakuwazia kuinuliwa, Mungu anakuwazia ubarikiwe. Kwa mawazo yale sasa ya Mungu hayawezi kukaa nje. Kuna watu ambao wamebeba hayo mawazo ya Mungu. Unaweza wewe usiyaone mawazo ya Mungu juu ya maisha yako, ila kuna mwingine akafanikiwa kuyaona mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Ninaomba ushare, like, kucomment na kusubscribe. Tumia namba ya simu hiyo na mbingu ziwe upande wako.